Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomfungulia mtume, bimaana akamfungulia miji, daula ikapanuka, Waislamu wanapata jizia, Uislamu upata nguvu, zaka za kusanywa, mali yamekuwa ni mengi kiasi. Angalia Mtume alayhi salatu wasalam, na hapa tuwaona sura haswa ya Uislamu unapokuwa katika nafasi yake. Qala, Mtume akasema, ana aula bikulli mu'minin, mimi ni mbora kuliko muumini yoyote, min nafsihi, kuliko nafsi yake. Faman taraka dainan, yoyote ambayo kwamba ataacha deni, fa alayya qada'uhu, mimi ndiye nitakayelipa deni lake. Sasa Waislamu wajiulize, nafasi hiyo walikosa iko wapi, ya kwamba kiongozi anachukua nafasi ya kulipia deni wenye madeni? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, wal gharimin, na wenye madeni wapewe zaka, walipe madeni. Ndio maana katika khilafa ya Umar ibn Abdul Aziz ilipokuwa mali imekuwa nyingi katika Baitul Mal, alisema waangalie Waislamu ambao wanadaiwa walipe madeni, mpaka manaswara Wakristo ambao kwamba walikuwa wanaishi katika dola wakati ule wamelipiwa madeni na serikali ya Kiislamu.